Mwanangu wewe, mimi nilikwambia tukiwa waganga tunapiga hela.
Na yule nimemseti, yaani akija anatoa hela.
Si ndio? Mimi nilikuwa subiri sasa nikuweke kama waganga wa Kinigeria.
Tunaishi kibosi.
Kwani hujaangaliaga zile video movie kwenye video?
Video gani? Ah, ile mikanda ya Lambo.
Mikanda ya Lambo. Si alikuwa akienda kwenye kuwanga alikuwa anajipaka kama hivi.
Sasa wewe usichokijua ni kimoja sasa. Yaani yule dada ana pesa, kwa ukija wewe fanya kweli.
Ngoja uje uone, nimekwisha jua. Mimi si ndio mganga kutoka Ushirombo.
Bageshi, angalia macho sasa.
Tayari sasa hapo.
Unaniwekea hayo mavumbi kwenye macho.
Simama pale kama mzimu nione kama unapendeza. Sasa mzimu gani amevaa mziki na wewe hilo nalo? Toa hilo limziki wewe.
Ah.
Wewe unakuwa mzimu afu umevaa redio.
Tunaweka hapa tunamwambia majini anasikilizaga.
Majini na yenyewe nasikilizaga mziki. Mfanya ipo hivyo umekuwa kama mzimu.
Kama mzimu.
Yaani hapa lazima atoe hela. Na mimi si nimekuwa kama mganga.
Wewe umekuwa kama mganga kabisa yani. Tena wale waganga wenye mapepo wale. Unajua wale waganga wanakuwaga na degedege. Unafanya fanya hivi. Usisahau hiyo majeshi.
Nikifanya hivi atajua kabisa.
Uweke degedege.
Atajua kabisa mimi ni mganga.
Akujua wewe kabisa ni mganga.
Utanikumbusha sasa hapo na wewe.
Ah.
Ulisema anakuja mida hii.
Mida hii sasa hivi anaweza akatimba.
Simama hapo sasa kama mzimu na wewe.
Ah.
Usitoke hapo. Lakini Bakeshi, kuna kitu kama tunakosea hivi.
Unakosea nini sasa?
Mizimu yenyewe waga haionekanagi. Sasa wewe si unaonekana hapo.
Sisi si mizimu ya broiler na wewe hujui da kuna vitu vya broiler.
Ah, vile vya kinanili.
Vya kisasa yani vya broiler. Yani sisi ni mimi ni mzimu wa broiler.
Ah, kwa nimwambie wewe ni mzimu wa bloy. Ah, sawa. Kwa hiyo sasa hizi kwa akifika akisema ana matatizo nampa na aha, ndo anakuja.
Bageshi anakuja sasa, anakuja sasa.
Kwa nianze yale mambo sasa.
Anakuja. Anza sasa. Ah, utamtisha subiri afike sasa, atakimbilia huko huko na wewe Bageshi mambo gani sasa?
Hapa
Onyesha madegedege akifika.
mimi ni mganga kutoka Ushirombo. Kwa hiyo no. Anakuja. Nimekwisha kuona tangu unakuja. Wewe dada mwenye mtoto mdogo mgongoni amevaa kanga si ndio?
Amevaa dela na wewe sio kanga.
Amevaa dela.
Dela.
Umevaa dela, nimekuona umevaa dela. Amesuka nywele, amesukaje dada, amesukaje nywele?
Ameviliga nywele ka.
Umeviriga nywele na kuona kabisa, nimeshakuona, nimekwisha jua unakuja, umeviriga nywele kichwani.
Odi mganga.
Mtoto karibu, nimekwisha kuona tangu huko nyumbani unajiandaa. Tangu unaogea sabuni yako ya kuoshea vyombo, nimesha kuona kwamba unakuja na matatizo yako nimekwisha jua. Kaa hapa.
Asante.
Nimekwisha jua unatafuta. Karibu ukae chini.
Asante.
Huyo ni mtoto wako.
Huyu mwanangu.
Atakuwa mtoto wake huyo.
Itakuwa ni mwenyewe uone wanafanana na wewe.
Nimekwisha jua dada yangu, nimekwisha jua shida yako, niambie haraka, niambie mapema nikutatulie. Mimi ndo mganga kutoka Ushirombo. Hivi Ushirombo mule ndani ndani panaitwaje?
Kesho mundu.
Kishomuntu ni Arusha. Mimi ni mganga kutoka Ushirombo. Sema shida yako nikusaidie haraka.
Sasa kesho mundu si ndio huko huko na wewe.
Kabla mashetani hayajapanda, nikipandisha mashetani hapa hapata atosha. Sema haraka shida yako.
Mganga, mimi nimekuja na shida.
Una shida gani?
Shida yangu mimi nahitaji unipatie dawa ya kupata utajiri.
Ngoja kwanza mganga hajasema hata ile.
Alafu hujasema hata wile wanasemaga kwenye zile video zile mkanda.
Wanasema kwenye mkanda bwana.
Mimi mganga nimekuja na shida ya utajiri. Nahitaji unipatie dawa niwe tajiri maana maisha yamezidi kuwa magumu sana.
Sasa we jini, basi uliniambia ana hela huyu anakuja kwamba ana hela. Mbona yeye mwenyewe ndo anataka hela sasa?
Amesema anataka utajiri, pesa anazo.
Mganga, kwani mganga ni wewe au wewe?
Ni waganga, mimi ndio mganga mwenyewe kutoka Ushirombo, huyu ndio mzimu sasa. Kwa nikitaka kupandisha nampandisha. Afu wewe.
Nini?
Dada ulisema unataka nini?
Mimi nataka nini dawa ya utajiri?
Wa hela, si ndio?
Hela.
Wa hela? Hem, tusubiri mara moja tunakuja. Hem, njoo.
Unaenda kuchukua au?
Ah, tuna maongezi kidogo, njoo mara moja hapa.
Nije huko.
Njoo tuongee mara moja na wewe. Hujaelewa nini?
Mbona sielewi hapa? Kuna waganga kweli hapa.
Sasa na wewe Bageshi, wewe si ulisema kwamba anakuja kabisa, mimi matemegeo yangu natemegea kabisa kwamba anakuja yule ndio ana hela. Mbona yeye ndo anakuja anasema anataka hela yeye? Tutampa nini sasa sisi?
Sasa hapo na mimi ananichanganya. Niliona kweli ana hela.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa kwanza cha kufanya tumdai atoe hela yetu.
Ah, toe hela yetu kabisa.
Alafu akitupa hela hiyo hela ndio tunampa sasa apate utajiri.
Ah.
Atoe hela kwanza. Akishatoa hela tunaichukua, alafu mambo ya utajiri baadaye.
Baadaye.
Tunampaka hata unga usoni, tunamwambia unga usinawe, uende hivyo hivyo ukalale. Mume wako akikuona, akikupiga tu kofi ndo hela zinakuja.
Au tumpake unga tumwambie akachukue hela ya benki, hakuna mtu atamuona.
Unaona sasa umenena vakeshi. Tumeshapata hela mpaka hapo. Kama ajinga. Tuongee naye tumalize. Hapo ndo napandisha sana shetani sasa hapo, si ndio? Ndo napandisha sasa hapo. Sasa dada yangu, shida yako imekwisha kwisha. Yaani hapo nimekwisha maliza kila kitu. Ulisema unataka hela, si ndio?
Ndio.
Nimekwisha ongea na mzimu wangu. Sasa hivi utaona hela zinakuja hapa mpaka wewe mwenyewe usiamini.
Bageshi, fanya haraka bana, mimi nasikia njaa.
Si ndio namwambia sasa hapa anatoa hela tunamaliza na wewe. Unakuwa kama sio mzimu. Sasa dada yangu, mwambie mtoto atulie kwanza. Kuna mizimu mingine hapa inamtisha. Nikwambia hapa upo kwa mganga. Si unaona mpaka mtoto yeye mwenyewe akiona mizimu yangu anaogopa. Hapo sasa sijapandisha, nikipandisha itakuweje? Sasa dada yangu hapa inabidi utoe shilingi 3,000. 3,000 itatosha.
3,000 gani na wewe anatoa 10,000?
Wewe 10,000 ndogo, 10,000 haitoshi. Sasa 10,000 inatoshaje? Wewe dada yangu utatoa shilingi 3,000.
3,000 ndogo, atoe 10,000.
Wewe sasa 10,000 na 3,000 ipi kubwa na wewe? Mbona unakuwa kama sio mjinga na wewe?
Sasa 3,000 utafanyia nini? Debe la viazi ni 3,000. Tukinunua debe moja hamna tena hela hapo na wewe.
Sasa na wewe hata utumie akili. Mimi natemegea kwamba ujue shilingi 10,000 ukichenji unapata 5,000 mbili.
Wewe hela yangu utakuwa unipi hela yangu, wewe utakuwa unilipi hela yangu.
Sasa wewe hela yako sikupi kivipi? Subiri kwanza tufanye mchongo, mambo yakae sawa.
Bageshi hakuna bageshi. Kwenye hiyo 10,000 mimi nataka 3,000. 5,000.
Sasa wewe unashindwa hata kufikiria. Shilingi 10,000 utapata 5,000 mbili. 3,000 kuna 1,000 moja ngapi huko?
3.
Sasa uone kwamba 3,000 ni kubwa. Nikikupa 1,000 leo ukachukua moja, mimi nikachukua moja na nyingine tukaenda kununua viazi. Tumeshapata hela hapo.
Ha. Hapana bana, 10,000 ndio safi, 5,000 yangu ya kwako 5,000.
Alafu na 3,000 tutaipatia wapi sasa?
Ah. Hapo sawa.
Mbona unakuwa kama so mjinga? Angalia sasa ameshaondoka.
Hii hayupo.
Tumekosea eti? Au kuna kitu tulikosea?
Au ndio amepotea kama mizimu?
Au ameogopa ni mtulivu? Mimi nilikwambia umepaka sana unamtisha. Unajua umekaa hivi.
Hapana, sikiliza nikwambie Bageshi, ujiongeze, yule atakuwa ndio mzimu mwenyewe. Mbona kapotea? Tukimbie Bageshi, pameshanuka, tukimbie Bageshi.
Sio mzimu. Yule amekuona ulivyopaka wewe umemtisha, ameogopa.
Sasa kaenda wapi?
Mimi ndo maana nilikwambia tangu mwanzo usipake hayo madude mengi usoni. Angalia tumeshakosa hela mpaka sasa hivi.
Wewe mwenyewe si ndio ulinipaka haya maduda, nilijipaka mwenyewe sasa.
Kumbe nilikupaka mimi.
Si ulinipaka wewe.
Kwa kumbe mimi na wewe sio wajinga au ni wajinga?
Tunakuaje sio wajinga?
Alafu dada anatuona kama sisi sio wajinga eh?
Ameona sisi sio wajinga. Bora tuachane na uganga.
Allah! Allah!